Bwana asifiwe. Basi imefika wakati ambapo huwa tunakutana kwa kila wakati jioni kwa sababu ya ujumbe wake Mungu, na kabla hatujaanza ni vizuri basi tuanze na ombi ili basi tukapata kibali machoni pa Bwana. Mungu wa rehema, Mungu uliumba mbingu na nchi, naomba kibali chako jioni ya leo Kristo, nikiomba Baba ufahamu na hekima Mungu, wacha watoto wako wakabarikiwa, na ni kwako Kristo nashukuru milele, amina. Bwana apewe sifa. Basi ni jioni njema ambayo Kristo ametupa mara tena. Mimi ambaye tunayeongea na wewe, tunayezungumza na wewe ni John Njenga Gishombi, na kupenda popote ulipo kwa upendo wake Yesu Kristo. Wewe ni wa maana popote ambapo uliko, na wewe ni wa baraka kwa sababu Mungu anakupenda na anakujali, na ndio sababu kwa kila wakati anang'eng'ana ili basi aweze kuzungumza na maisha yako na ili basi aweze kukuhudumia kwa kila wakati, sababu yeye ni mwema. Nataka kuwasalimu wale wote ambao husikiza hii program ambaye ni ya mahubiri ya jioni, popote ambapo muliko, watu wa Mount Kenya, Rift Valley, kona zote za dunia. Mungu awatende wema kwa kusikiza, afuatilie maisha yenu na awabariki na wafungulie mipaka, na asikubali mpate matatizo yoyote maishani. Awe anawatetea kwa sababu ya kuwa mnasimama na kufuatilia haya mafunzo. Kuna mtu ambaye huwa ninapenda basi kuwataja kabla sijaanza, na Mungu wa mbingu ninajua ya kwamba kwa sababu Mungu ni mwema na yeye ndio hubariki na hutenda wema. Watu ambao kama Mama Diko, Mama John Njenga akiwa kule Narok, na pia Mr. Waruinge na Mrs. Waruinge popote ambapo waliko, Mungu awabariki na watende wema, na watu wale wote ambao huwa wanasikiza hii program kwa jina la Yesu, Mungu awainue na wafungulie mipaka maishani mwenu. Hata yule ambaye huwa tunakutana naye kwa kila wakati akisema neno la Mungu liendelee kwa kila wakati, ambaye ni Ndung'u Kirumbi, Mungu amtendee wema pamoja na familia yake katika jina la Yesu. Jioni ya leo nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Luka mstari wa 9 kuanzia 59. Na kuomba mpendwa na kushika ugeni, Mungu aweze kubariki maisha yako tunapokuwa tunaendelea. Na nitasoma neno la Mungu linasema katika Luka mtakatifu 9 mstari wa 59, inasema, akawaambia wengine, nifuateni. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akawaambia, waache wafu wazike wafu wao, mbali wewe enda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana aweze kupewa sifa. Nimekuja kwako jioni ya leo kwa sababu ya tatizo ambayo tumekuwa tuko nayo, na jioni ya leo nataka tujifunze kuhusu kumrudia Mungu na kumfuata Mungu kwa haki na kweli. Na tunaona vizuri sana Mungu basi akiwa anamuongelesha mtu baada ya mtu mwingine. Basi kuna watu ambao wamezoea mambo ambayo ni ya kutoa sababu nyingi katika maishani mwao, na hadi inakutikana ya kwamba ushirika wao na Mungu hautaweza kufikia jinsi ambavyo vile vitengo ambavyo Mungu anataka tuwe basi tutaweza kufikia. Na tunaona ya kwamba watu wengine wakiambiwa ya kwamba jinsi ambavyo wanafaa Huwa wanamfuata Mungu na wanaanza kusema mambo mengine, ni kama wanaomba ruhusa fulani ambayo ni ya wanadamu. Hawawezi fikiria ya kwamba watamfuata Mungu kwa njia gani. Basi lazima basi tuwe na nyakati ambayo ni ya kumrudia Mungu, na kumrudia Mungu haifai tuwe na sababu ambazo ni za kusema wacha turudi nyuma. Na watu wengine huwa tunakuta ya kwamba wakati ambapo tunastahili twende kanisani ama twende ushirika ambao ni wa watu wa Mungu, tunaanza kusimamisha ushuhuda. Wacha kwanza nirudi shambani, niende nikafanye jambo ambalo sikuwa nimemaliza. Watu wengine, wacha nirudi kwa biashara yangu, niende nikafanye mahali ambapo sikumaliza. Lakini jioni ya leo tunaongeleshwa na neno la Mungu ya kwamba basi Mungu kwa haya yote alisema ya kwamba kwa mtu ambaye hata kama alikuwa amekufiwa, na anasema ya kwamba wacha kwanza aende akazike baba yake, akamwambia wacha wafu wakazike wafu wao. Ni kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu kitu ambacho tunafaa tuweke mbele na tutangulize ni Mungu kwanza kwa kila kitu ambacho tutakuwa tukifanya katika maishani mwetu, na ili tuweze kuwa basi tutafaulu. Mwingine naye akamwambia ya kwamba twende, akamwambia ya kwamba wacha kwanza nikawaage watu wetu. Akamwambia kwanza tafuta kwanza ufalme wa mbingu kwanza, nenda kwanza ukautangaze ufalme kwanza, kitu ambacho ni cha maana na cha muhimu. Wacha kwanza tutangaze neno la Mungu kwanza, wacha kwanza tumtafute Mungu kwanza, na ili hayo mengine basi tuwe tutayashughulikia. Ndio, sio vibaya kuwashughulikia watu wa nyumbani, sio vibaya kusimama na watu wa nyumbani, lakini kwanza tafuta Mungu kwanza. Fikiria mpango wako na Mungu, ni kwa nini alikuumba. Na ndio sababu Yesu anasema na anamwambia huyu mtu, hawa watu, kitu cha kwanza tafuta ufalme wa mbingu kwanza, tafuta Mungu kwanza, wachana na wafu wazike wafu wao. Mbona anataja hapa wafu? Kuna mambo ambayo sisi hufuata na haya mambo hayana msingi, ni mambo ambayo ni ya hapa duniani, ni mambo ambayo yamekufa, kwa sababu haitakupa uzima wa milele. Kwanza tutafute Mungu kwanza. Kwanza wacha kwanza mambo ambayo hayana maana tuachane nayo kwanza, yaje baadaye. Tumfuate Mungu aliyetuumba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na yeye atatubariki. Wakati ambapo wewe utaachana na kazi yako uende ukamtafute Mungu kwanza, naye atasimama na kazi yako, yeye atatetea watoto wako. Kama ni fedha ambayo unahitaji, ikiwa ni ya kulipa karo, yeye ataipeana rasmi, kwa sababu wewe umetafuta kwanza ufalme wake, wewe umesimama kwanza na kazi yake. Katika jina la Yesu, lazima tumrudie Mungu, lazima tusimame na Mungu. Wacha tuachane na mambo ambayo hayana msingi katika imani ambayo tumesimama nayo. Rekei twethe Ngai, rekei tũcokerere Ngai. Maũndũ matarĩ na mĩri rekei tũtigane namo, maũndũ matagatũhe muoyo rekei tũtigane namo. Na Ngai wa muoyo nĩ egũtũma tũthereme, Ngai wa muoyo nĩ egũtũma tũtuĩke a gũthiĩ kũraihu, Ngai wa muoyo nĩ egũtũhingũrĩra njĩra, Ngai wa muoyo nĩ egũtũma tũkinyanĩre. Iroto citũ no nginya nĩ igũtũma tũthiĩ kũraihu, nĩ ũndũ nĩ twamba gwetha Ngai, nĩ twamba gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rekei tũcokerere Ngai, rekei maũndũ matarĩa matarĩ na bata twambe tũtigane namo, twambe tũcokerere Ngai. Rekei tuoyane twĩ bamĩrĩ tũcokerere Ngai. Ĩrai andũ kanitha-inĩ kwanyu twambe tũcokerere Ngai. Onokorwo nĩ wainire, tiga kwamba gũthiĩ na kũu ũgethe mbia, amba wethe Ngai mbere, amba ũrũgame. Onokorwo Ngai nĩ akũhe.
Ngari, tiga wĩra waku no gũthiĩ gũthiĩ, amba wĩcirie Ngai maũndũ macio ũrekĩrĩra mbere. Wagĩire mũtumia ũkĩriganĩrwo nĩ kanitha, amba wĩcirie Ngai waku. Maũndũ macio maratũma ũtiganĩrie Ngai, Ngai arakuona mahana mũhianano. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rekei tũcokerere Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ũngĩnyenda no ũnyone kũrĩa YouTube, wandĩke John Kipawa 2 na Ngai nĩ egũkũhingũrĩra njĩra. Wandĩka John Kipawa 2 nĩ ũkũnyona, ona wandĩka 3 nĩ ũkũnyona, na Ngai wa muoyo akũhingũrĩre njĩra, agwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũthikagĩrĩria aromũhingũrĩra njĩra na mũrocaria Ngai mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na reke tũcokie ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, amũkĩra ngumo na ũgoci Baba. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ reke tũgũcarie, reke Mwathani, tondũ we nĩwe ũrauga wega, mũndũ ũrĩa wothe ũkarora thutha rĩrĩa ekũrĩma, ũcio ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mwena-inĩ waku, ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mwena-inĩ wa arĩa marataranĩrio Ngai na ũthamaki waku Jehova. Ndahoya tũtikarore na thutha, ndahoya tũrore mbere rĩrĩa tũkũruta wĩra waku, tũũrute na ngoro theru. Rathima arĩa mathikĩrĩria Baba programu ĩno, na Ngai ũmahingũrĩre njĩra na magũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Rathimwo mũno nĩ Ngai na agwĩke maũndũ mega na akũrathime. Ũngĩnyenda na wende kũnjarĩria, no ũnjarĩrie na namba ya 0798567327, 0798567327. Nĩ tũcemanie kũu guothe ndakwĩra, YouTube, Instagram, Twitter na Facebook, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Inyuothe mũthikagĩrĩria, Ngai wa muoyo amũhingũrĩre mĩhaka na amwĩke maũndũ mega, maũndũ mothe manyu atũme mathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei twethe Ngai mbere, mau mangĩ nĩ megũtũbuatĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba, na ndahoya kiugo gĩkĩ Ngai gĩtigatuĩke gĩa tũhũ, gĩtũhingũrĩre mĩhaka. Amen.